Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 22 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia koti ya kataa rufani waliotaka kupindua serikali ya bali kwa ukurasa wa 3. BMH Mapinduzi kibanda kikwazo wataalamu na maabara zinazohitajika bali kwa ukurasa wa 5. Udiwani Chama cha Mapinduzi CCM. Vigogo wafyekwa katika baadhi ya mikoa, makada na wapambe wakesha wakisubiri majina yao yatangazwe, habari yake kwa ukurasa wa 2. Polisi mbaloni tuhuma za kuua raia kwa risasi, habari kwa ukurasa wa 3. Kiziwi alivyong'aa sayansi kidato cha 6 bila mtaalamu wa lugha ya alama, habari kwa ukurasa wa 12. Wasiojulikana wafukua kaburi wakata kichwa, habari kwa ukurasa wa 7. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia mtoto afia kisimani nyumbani kwao, habari kwa ukurasa wa 7. Zanzibar yaja na hifadhi ya petroli diesel, habari kwa ukurasa wa 4. Watumishi wawili TRA wafa ajalini, diwani naye afa basi likigongana na bajaji, habari kwa ukurasa wa 7. Sadeki kabiri uhalifu kimataifa Tanzania, habari kwa ukurasa wa 3. Na dira ya taka Tanzania iongeza usafirishaji Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. Polisi askari wawili mbaloni tuhuma za mauaji, habari kwa ukurasa wa 8. Na shilingi trilioni 1.4 za paisha shughuli za maendeleo Geita, habari kwa ukurasa wa 3. Madiwani viti maalum wafungua njia kula za Chama cha Mapinduzi CCM, yaja kidijitali kudhibiti taarifa za uzushi. Nchimbi aonya, habari kwa ukurasa wa 4. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Miss World ya wavutia ZMBF inavyowalinda wasichana, habari kwa ukurasa wa 8. Urusi ya kubali mazungumzo na Ukraine, habari kwa ukurasa wa 9. Na Daktari Hussein Mwinyi asifia mchango wa kambi za matibabu, habari kwa ukurasa wa 2. Ushirikiano umeleta amani ukanda wa SADC, Daktari Shelukindo, habari kwa ukurasa wa 3. Na UWT Kaskazini Unguja wachagua madiwani viti maalum, habari kwa ukurasa wa 12. Waziri azitaka mamlaka kuzingatia sheria ya utoaji leseni za biashara, habari kwa ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia tunatambua mchango kambi za matibabu, Rais Mwinyi, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania ya paki dijitali watu milioni 54.1 watumia internet, habari kwa ukurasa wa 2. Tanzania yaimiza mshikamano wa amani, habari kwa ukurasa wa 3. NEC yatoa agizo kwa vyama vya siasa nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Askari wawili washikiliwa tuhuma kusababisha kifo, habari kwa ukurasa wa 8. Wapa mwarobaini taarifa potofu Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania kurasa za mbele wenyewe wakituambia mazungumzo ya DRC yaendelea Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 2. Polisi waonya waendesha bodaboda wanaobeba mzigo mkubwa, habari kwa ukurasa wa 3. Kazi iendelee. Gazeti la Machinga ndo nakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia serikali yatoa bilioni 298 kugharamia matibabu ya kifua kikuu nchini, habari kwa ukurasa wa 2. Uchaguzi ni wa haki, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wakituambia mabalozi Mapuri asisitiza umuhimu wa kufuatwa taratibu sheria mchakato wa uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 2. Wanaotumia jina la Daktari Emmanuel Nchimbi kutapeli waonywa, habari kwa ukurasa wa 2. Bilioni 298 kugharamia matibabu ya kifua kikuu nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Watendaji uchaguzi mkuu 2025 watakiwa kutoa taarifa mapema kwa vyama vya siasa, habari kwa ukurasa wa 3. Gazeti la Uelekeo ndo nakwenda kulikamata kurasa za mbele wakituambia Chama cha Mapinduzi CCM yaja na nembo maalum kudhibiti taarifa za uzushi na uongo, habari yake kwa ukurasa wa 4. Samia amwaga trilioni 1.44 miradi ya maendeleo Geita ni kwa sekta ya afya, elimu, miundombinu, maji na kilimo, habari yake kwa ukurasa wa 2.
NEC sasa yawapa somo watendaji wa uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 8. Uelekeo katika michezo na burudani wakituambia Kizz Daniel yatua nchini, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatoa sababu za kufyeka masta wake, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yaendelea kushusha mashine, habari yake iko ukurasa wa 21. Kenya ajitoa michuano ya CECAFA, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari katika michezo na burudani wenyewe akituambia Rashford kuibeba Barca mabegani, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania ipo tayari kwa chani Daktari Yonazi, habari kwa ukurasa wa 22. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe akituambia Mecky Maximo anukia ligi kuu bara, habari kwa ukurasa wa 22. Maximo Maximo anukia ligi kuu bara ni kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Mbrazil wa Maximo Maximo anukia ligi kuu bara, habari yake kwa ukurasa wa 22. And Bobwa Boyeli kutua Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Mavunga ipa thank you Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Tadeo Lwanga Pamba Jiji kimeeleweka, habari yake kwa ukurasa wa 22. Tabora United yavuna pesa kwa Chikola, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wakituambia Jayrutty yakumbushwa ahadi yake ya kusajili mchezaji mmoja Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Barcelona kumtambulisha Rashford leo, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kucheza dhidi ya Rayon Sport Agosti 15, habari yake iko ukurasa wa 22. Majira wenyewe katika kurasa za michezo na burudani wenyewe wakituambia Mwinyi akutana na Miss World Africa, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania ipo tayari mashindano ya chani, habari kwa ukurasa wa 22. Mechi ya Stars Senegal CECAFA yasogezwa mbele, habari kwa ukurasa wa 22. Naenda kulikamata gazeti la Uhuru kweli daima katika michezo na burudani wakituambia Kyle Walker Peters atua West Ham, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Daktari Samia atoa hamasa kwa Watanzania, habari yake kwa ukurasa wa 22. Msigwa asisitiza malengo kutoa ubingwa chani, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Mavambo alikuja kama upepo kisha kupotea, habari kwa ukurasa wa 22. Sila mpiga chenga Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Kimekucha huku Mlisi Zimbwe kutua Aucho naye atajwa kuuma bado kidogo, habari yake iko ukurasa wa 22. Miezi 10 ya hasara kwa Fei Toto, habari iko ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika aleta striker, habari yake iko ukurasa wa 22. Chikola naye ni mwananchi, habari yake iko ukurasa wa 22. Nipashe katika michezo na burudani wenye akituambia Arteta Arsenal itasajili zaidi, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika zaingia sokoni kusaka mabao, habari yake iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yajivuna usajili wa Shabalala, habari iko ukurasa wa 22. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Dar es Salaam Yanga Africa set to announce head coach, the news is on page 22. Simba Sports Club target draws direct replacement for Shabalala, habari yake iko ukurasa wa 21. CECAFA for National Tournament locked by withdrawals, the news is on page 4. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia security changes in East Africa, DRC Tanzania backs diplomatic solution, the news is on page 2. NEC ramps to nationwide capacity building for election officials, the news is on page 4. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia government digital shift project ties up with 898 entities, the news is in page 4. 5 legend do to build post harvest crop centers, the news is on page 4. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.